Mambo vipi, nakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. So leo nimekuja kupiga story na mrembo Malaika. Najua ni miaka miwili imepita sasa hivi tangu mimi na yeye tukae chini tuzungumze, na kipindi kile ilikuwa ni masuala ya madrama fulani yalitokea na nini. So tulizungumza aliisha, lakini sasa hivi nimemfuata kuzungumza naye kipindi ambacho ametulia, hakuna pilika pilika nyingi, na bahati nzuri leo nimemkuta hapa anafanya photoshoot. Ukiona page ya Malaika inapendeza Instagram, basi kuna kazi kubwa sana ambayo inafanyika. Imagine leo sasa hivi tunafanya interview hii ni saa 4:52, lakini wanaambia wameanza kushoot toka mchana, si ndio? Na wanakesha the whole night kwa ajili ya photoshoot. So kazi ni kazi. Mambo vipi Malaika?
Mambo poa.
Uko fresh kabisa?
Vipi? Niko fresh.
I'm so happy to see you baada ya miaka miwili. Umekuwa unakwepa sana interview Malaika.
I'm so happy to.
Kwa nini unakwepa sana interviews? Hupendi sana kuongea ongea?
Sina reason ya kufanya interview.
Okay.
Yeah.
Okay. Maisha mengine yanaendaje kwa kipindi cha miaka miwili hatujaonana, na naona kuna vitu vingi vinatokea.
Hivi ni miwili, sio miwili, ni mitatu.
Mitatu eh?
Yes.
Kumbe?
220,
Ah, see, mpaka nishaanza kusahau.
224 now.
Oh yeah. Kweli kipindi kirefu sana. Maisha yameendaje? Naona unapendeza sana. Page yako nikipita inaongea vitu vingi, inapiga kelele nyingi sana.
Ah, thank you.
Aha.
Napendeza, ni kawaida kupendeza kwa mrembo.
Yeah.
Yeah.
Nimekuta leo unafanya zoezi la picha hapa. Hii ni kama utaratibu wako ambao unaofanya mara kwa mara ama unapiga picha kila baada ya muda gani?
Hii ni picha na kuna ni tangazo pia.
Okay.
Yeah, sio picha tu.
Aha, okay. So mna okay.
Yeah. Kuna project inakuja. Yeah.
Okay. Na naona pia page yako iko very clean sana, upost post vitu vya ajabu ajabu. Yaani mtu akipita pale ana scroll hivi na nini. Safi sana. Unaendesha mwenyewe?
Yes.
Hakuna mtu anakusaidia kupost wala nini?
Yupo, ninaye mtu assistant wangu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Nice. Nakumbuka miaka mitatu unayosema tumeonana, hukuwa na muonekano huu Malaika. Lakini nafika sasa hivi nakuta muonekano umechange kabisa.
Ah. Kama upi?
Kuanzia shape na nini, imejaa kidogo, lips kidogo zimejaa.
Nimenenepa.
I don't know, utaniambia, lakini watu wengi wakawa wanasema imekuwaje Malaika, ulikuwa mrembo, mbona umeenda kujiongezea tena shape, kuongeza makalio na vitu vingine. Like nini kimebadilika kwenye mwili wako unaweza kuzungumzia?
Niseme nini kimebadilika? Nimenenepa, nimekuwa mkubwa. Yeah.
Haujafanya surgery kama wengi ambavyo wanadhani?
Surgery ni urembo. Surgery of course nimefanya. Siwezi kukataa, na surgery ni urembo kama urembo mwingine.
Okay.
Ndio maana inaitwa cosmetic surgery.
Okay.
Yes, nimefanya surgery.
Umefanya surgery ya nini na nini? Mimi naweza nikasema makalio labda na lips. Kuna kingine ambacho sijaona?
No, hizo ni private zangu, lakini surgery nimefanya.
Okay. Vinavyoonekana labda ni vipi?
Wewe ulivyoviona.
Lips na shape yako.
Sawa, kama umeviona hivyo.
Okay. Umefanyia wapi? Uturuki ama wapi? Maana sasa hivi mpaka Mloganzila wameleta hapa Tanzania.
Yes, si umeona ni kitu ambacho ni yes, ni normal.
Yeah. Something very normal, sio kitu cha ajabu.
Unajua kwa sisi Tanzania na nchi nyingine ambazo hazijaendelea tunaweza tukachukulia labda ni kitu ambacho cha ajabu, lakini kwa nchi nyingine ambazo zimeendelea ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Ni kama unaenda saluni kuweka kucha au nywele.
Imekuwa ni kama sehemu ya urembo sasa hivi.
Yani ndio maana inaitwa cosmetic surgery.
Yeah.
Yeah, ni urembo. Na mimi najipenda.
Okay, kweli naona wala sio swala la kubisha sana.
Yeah.
Watu wanasema sio bei rahisi sana kufanya ulichokifanya. Wewe imekugharimu shilingi ngapi kuweka ulivyoviweka?
No, hiyo ni no comment. Yeah, sio bei rahisi, lakini siwezi kusema how much imenigharimu.
Kuna kinachobadilika baada ya kufanya hivyo, kwa maana labda pengine matunzo wewe mwenyewe na nini?
Hakuna kinachobadilika, kila kitu ni kile kile. Hakuna kitu ambacho nimekiweka ndani ya mwili wangu labda kitaletea matatizo pengine baadaye, hakuna.
Yeah.
Kila kitu ni normal. Yeah, ni urembo kama yani umeweka makeup, umefanya makeup au umefanya kucha na utazitoa ukitaka kutoa. Yani surgery ni urembo.
Okay.
Yes.
Ukiangalia picha zako za zamani na za sasa hivi, maana page yako umesafisha, kuna picha mpya tu za muonekano mpya. Unafikiria nini ukijiangalia Malaika yule wa zamani na wa sasa hivi?
Napenda urembo, kwa hiyo naona ni yani inanipa furaha kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Sijali kwa mtu mwingine, ila kwa upande wangu mimi na enjoy.
Ulizungumza kwamba mnafanya hapa matangazo sasa hivi, mnachokifanya usiku huu kushoot picha za tangazo. Makampuni yameongezeka spidi baada ya hiki ambacho tunakiona hapa.
Hiyo no comment.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini nazungumzia kwamba Unafanya kazi na makampuni mengi sana.
Nafanya yes, na project zangu na zinakuja, yes.
Okay.
Yeah.
Ni za makampuni ama za kwako mwenyewe binafsi?
No, ni za kampuni.
Okay.
Yeah.
Nice. Niliona nadhani ndo post yako ya mwisho ulikuwa Ivory Coast, eh? Ilikuwa ni kwenye mashindano ya AFCON. Ilikuwa ulienda kwa ajili ya mpira, unapenda mpira?
Napenda mpira na nilienda kwa ajili ya mpira na nilienjoy. Mi napenda sana kusafiri. Kwa hiyo mimi kuhusu kusafiri ni kitu ambacho kiko kwenye damu.
Okay.
Ujue kuna mwingine anapenda kuogelea, mtu mwingine anapenda kukaa nyumbani kuangalia TV.
Yeah.
Mimi napenda kusafiri.
Okay.
Yes.
Nchi gani ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa, mara ya kwanza unasafiri ulienda? Kama unakumbuka.
Nchi ya kwanza kabisa nasafiri ilikuwa ni South Africa.
Oh, South Africa.
Yeah.
Yeah, na nchi ya mwisho so far uliosafiri?
Nchi ya mwisho ilikuwa ni Guinea.
Oh, Guinea.
Yeah.
Okay. Unasema unapenda mpira. Tanzania unashabikia timu gani? Eh? Tarehe 20 kuna Simba na Yanga.
Tanzania.
Timu gani wewe?
Yanga.
Wewe ni Yanga. Mwananchi. Experience AFCON ilikuwaje kwenda kushuhudia michuano na nini?
AFCON ilikuwa nzuri sana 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 na nili enjoy sana. Yeah, unajua Ivory Coast ni nchi ambayo inaongea French, kwa hiyo ilikuwa shida kidogo kwenye kuongea na watu mpaka Google, tunafanya Google Translate.
Kwenye kuwasiliana na watu. Ah.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ilinipa kidogo mtihani kwenye lugha, lakini ilikuwa ni nzuri sana.
Nice. Unaona kinachoendelea Dubai sasa hivi? Maji kujaa na nini? Umekutana na hizo na video za Dubai? Mafuriko yametokea.
No, sijaenda mi kipindi cha mvua.
Okay.
Yeah.
Najua unapenda pia kusafiri. Dubai ni maeneo ambayo umeshakanyaga pia.
Yeah, nimeshaenda sana tena.
Unajisikiaje kuona mji ambao miongoni mwa miji pendwa kabisa ya wapenda kusafiri imejaa maji sasa hivi?
Najisikia vibaya. Najisikia vibaya ila sijaona, sijakutana na hizo video.
Zina trend sasa hivi TikTok, Instagram, kote huko.
Okay.
Maji yamejaa.
Okay.
Wanasema ni mvua ambayo hawaja experience kwa muda wa miaka 75.
Wow. Wow.
Yeah. So it's crazy.
Okay. Yeah.
Ndoa vipi? Ricardo alisema kwamba mmeachana na nini? Wewe sijawahi kusikia ukizungumza sehemu yoyote ile. Na tunafahamu, sisi tumekufahamu kwa sababu ya I mean, mbali na kuona Instagram, lakini tulikuwa tunakuona kwenye matukio kwa sababu wewe ni mke wa Ricardo Momo, matukio ya Wasafi sana sana.
Mimi ni kweli nilikuwa mke wa Ricardo Momo, ila kwa sasa hivi sio.
Ilikuwaje? Nini kilitokea mpaka mkaachana?
Hiyo no comment. Ila tunalea mtoto wetu and we are good.
Okay. Mna mtoto mmoja?
Tunalea watoto, yeah.
Ah, mna watoto wangapi? Sio mbaya kutaja watoto.
No comment.
Kama wana watoto ni siri.
Tuna mtoto mmoja.
Okay. Okay. So right now you are not married, hujaolewa kabisa, uko na maisha yako tu.
No, sijaolewa na sina mahusiano.
Okay. Unafikiria tena kuja kuingia kwenye ndoa?
Hapana.
Umekaa kwa muda gani na Momo kwenye ndoa?
Miaka kama saba au yeah. Miaka 7 au 8.
Miaka 7. Oh, miaka mingi sana. Watu wengine wanaamini ukikaa na mtu kipindi chote hicho ni ngumu sana kuvunja bond. Kwamba mkiachana bado kuna ile kumisiana misiana na vitu kama hivyo. Kwako vipi?
Hatuna ugomvi wala hatuna uadui, ila ni watu ambao ni watu wazuri, tunaongea, tunakutana, tunacheka.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Hatuna shida ila hatupo pamoja.
Okay. Nakumbuka kwenye matukio mengi Diamond alikuwa anapenda, especially ambayo ya Wasafi, sometimes alikuwa anaingia na wewe. Na kuna siku watu walikuwa hawakujui, nakumbuka ilikuwa ni Hayati pale. Aliingia na wewe, watu wakaanza kusema Diamond kapata mwanamke mpya ama ni nini? Kwa nini ilikuwa uko close sana na Diamond kipindi ambacho umeolewa na Momo? Ilikuwaje hiyo?
Yeah, Diamond ni mtu mzuri na ni shemeji yangu.
Yeah.
So sidhani kama kuna ubaya mi kuingia na Diamond au kukaa karibu na Diamond au kuwasiliana na shemeji yangu, kwa sababu tayari ni familia.
Yeah.
Sio rafiki wala sio mshikaji, ni familia. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya mtu na shemeji yake kuwa karibu, yeah.
Shemeji yake. Okay. So kama unavyosema sasa hivi huna mahusiano na utarajii kuingia kwenye ndoa nyingine, si ndio? Anytime soon. Lakini sio kwamba hutaolewa.
Sitolewa pia.
Hutaki kuolewa tena?
Sitaki.
Kwa nini?
Ndio basi.
Yaani why?
Nimeshamaliza, nimeolewa. Hakuna tofauti ya kuwa na boyfriend, ya kuwa kwenye mahusiano ya ndoa, ya kuwa single. Yaani kila kitu ni kile kile. Sioni kama kuna kitu kipya. Kwa hiyo hiyo ndoa unayoizungumzia wewe haitokuwa mpya kwangu au ni kitu cha kunishangaza. Kwa hiyo nimedecide mimi kama mimi tu kuwa tu Hivi nilivyoamua kuwa.
Okay.
Yeah.
Unahisi una enjoy zaidi maisha ya kutokuwa na ndoa kuliko kwenye ndoa?
Kwani unaniuliza hilo swali?
No, manake mpaka unasema hutaki kuolewa ni kama
Hapana, no, yani akitokea mtu of course, lakini sina fikra.
yeah. Mwanaume gani ambaye anaweza akabadilisha mawazo akafanya uolewe tena? Mwanaume wa aina gani? Awe na vitu gani?
Kwa kweli sijafikiria. Yeah, sijafikiria hilo swali, litakuwa gumu kidogo kwa sababu sifikiri tena kuingia kwenye mahusiano ya ndoa.
Okay.
Yeah.
Kwenye page yako ya Instagram pale kwenye bio naona umeweka bendera ya Tanzania, kuna Oman, Ivory Coast, Ghana pia,
No, bendera ya Dubai.
South Africa pia.
Yes.
Dubai ni UAE. Kwa nini kuna hizo bendera nyingi? Una uhusiano gani na hizo nchi nyingine?
Kwa ni nchi ambazo napenda.
Okay.
Yes, nazipenda. Hakuna kitu kipya, labda kuna project au nini, ni nchi ambazo napenda.
Okay.
Nazipenda, yes.
Yeah.
Napenda nchi yangu ya Tanzania, napenda Dubai, napenda South Africa, napenda Ghana.
Na zote umeshafika hizo?
Of course.
Okay. Au ndo unapanga orodha ya nchi ambazo umetembelea unaweka?
Nimetembelea nchi nyingi sana. Nimetembelea Nigeria, Guinea, Senegal, Mali, sijui Paris. Nimetembelea nchi nyingi, lakini nimeweka nchi ambazo nazipenda.
Okay.
Yeah.
Ukienda huko kwenye hizo nchi nyingine, unakuwa unafanya nini sana specific?
Yeah, naenda tu kutembea nchi nyingine, naenda kwa ajili ya business. Yeah.
Yeah. Nice. Hongera, na nikupatie hongera kwa sababu mwaka 2022, miaka miwili imepita. Kaona kuna dude jekundu pale, Malaika plate number, Range. Kipindi hicho mambo ya Range yalikuwa na trend sana. Of course bado mpaka sasa hivi, kwa sababu Range ni miongoni mwa gari ambazo brand zake za heshima kabisa, eh?
Range. Wanasema range.
Range. Ongea kwa heshima unavyohitaji Range.
Amna kitu cha kawaida sana.
Life is good. Watu wakasema bwana umehongwa lile.
Na nani?
Kwenye comments unajua.
Yuko wapi alionionga? Jitokeze.
Ndo nikasema nikuulize.
Aka, mimi ilikuwa birthday yangu.
Yeah, nakumbuka.
Yes, ilikuwa birthday yangu, ilikuwa kama sikosei, ilikuwa ni 22 au 20, yes. Nilijinunulia birthday gift.
Okay.
Ni 2023.
Okay.
Yes.
Oh.
Yes.
Mwaka huu unapanga kujipa nini kwenye birthday yako kama ishapita?
Nimeshajipa.
Umejipa zawadi gani?
Nimejipa zawadi ya nyumba.
Nyumba.
Yes.
Iko wapi hiyo?
Ipo Kigamboni.
Umejenga mwenyewe? Sio mchezo.
Kila kitu mwenyewe.
Nipe tano basi. Nipe tano. Uko vizuri Malaika. So mtu wa sport sport kabisa, eh?
Yes.
Kwenye page yako bwana, kuna siku nimepishana na comment ya French Montana. Of course uliposti wimbo wake. Yeah, akaja aka comment, nikamwangalia pia naona anakufollow na wewe pia unamfollow. French Montana ni rapper mwenye asili ya Morocco, lakini maisha yake na makazi yake Marekani, na ni miongoni mwa rapper, I mean, katika rappers wakubwa duniani. Huwezi ukaacha kumtaja French Montana. Imekuwaje mpaka naona French anapita pita kwenye page yako? What's going on?
He's my friend.
Oh, ni rafiki.
Yeah.
Mlijuana vipi?
Unaniuliza.
Yeah, mlijuana vipi? DM na nini? Kwa sababu najua yule Marekani.
Kwa nini unaniuliza?
I just wanna know kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshaonekana public.
Tumejuana ni muda kidogo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tuna project na siwezi kuliongelea hili hapa.
Okay. Oh.
Yeah.
Nakumbuka mtu pekee ambaye ni maarufu pia kutokea hapa Tanzania ambaye alishawahi kuwa close na rappers wa Marekani ni Hamisa Mobetto. Yeye ilikuwa ni Rick Ross. Baada ya pale tulikuwa tunampata deal la Belaire, kashoot tangazo kali kabisa na nini. So French Montana amekuwa akitangaza kinywaji cha Ciroc. Naelewa kilevi. Tutegemee kuona hizo project pia?
Nimesema tuna urafiki na tuna project, kwa hiyo we stay tuned.
Okay. Niweke kwenye mabano hiyo.
Yeah.
Mna namba, mnawasiliana?
Siwezi kuizungumzia, yes.
Okay, namba mshabadilishana namba.
Yes.
Mshakutana face to face ama ni mtandaoni?
No comments.
Okay. Wow. Can't wait for those surprises. Manake no comment zimekuwa nyingi.
No comments.
Okay.
Yeah.
Ni mtu gani mwingine maarufu ambaye labda hajaonekana mnawasiliana?
Wapo maarufu, watu wengi maarufu wengi wa Nigeria, wa Ghana, South Africa, Marekani pia, lakini unajua mi natembea, nasafiri sana, kutana na watu wengi. Kwa hiyo Ni kitu cha kawaida.
Yeah. Okay.
Yeah, kwangu. Na siwezi kusema ni namjua huyu namjua yule, ni mimi ni vitu vya kawaida, yeah.
Mhm. Yeah. Watu ambao najua wanakutana na hizo comments. Kuna watu sometimes hawa appreciate unachokifanya, wakiamini kwamba huyu tayari French hapa, biashara ishaisha hapa. French kapita hapa.
No. No, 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 no.
Eh?
Tuna project na ita very soon utaona.
Okay. Kwa hiyo sio masuala ya mapenzi kama wengi ambavyo wanafikiria.
No, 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 hakuna mapenzi.
Okay.
Yeah.
Kuna siku moja nimekutana na comment yako, ulimjibu shabiki muda kidogo. Alikuwa anauliza kwa sababu kipindi kile ndo picha zako za shape na nini zimeanza kuwekwa. Huyu akasema akikuona hamu tu umekwisha. Sema anamheshimu tu mzee wa Kudele. Wewe ukamjibu kwangu huyo ni uchafu. Kwa nini Harmonize kwako ni uchafu? Najua Harmonize anapenda sana watu wenye maumbile kama yako.
No, no, sio mimi. Yeah, so hadhi yangu.
Oh.
Yes.
Ndo ukamwita uchafu.
Sio hadhi yangu.
Kwa nini unahisi Harmonize sio hadhi yako?
No.
So vitu ambavyo sio aina ya watu ambao wanawakubali.
Yes, sio aina ya watu ambao na wakubali.
He's not your type.
Yes.
Okay. Type yako ni watu gani? Nikimwangalia Harmonize na Momo mbona kama vimo vinafanana?
No, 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 usimlinganishe Harmonize na Momo. No.
Okay.
No, vitu viwili tofauti.
Yeah.
No, hapo nakwambia no. Yeah.
Kwa nini? Eh?
No.
Hebu niambie kwa nini unahisi kama sio type yako?
No, sio type yangu.
Na ukuogopa kuweka jibu kama hili hadharani? Kuna wengine wanaamini labda Harmonize ata mind akiona.
Siogopi. Why? Siogopi wala. Akimind mimi inanisaidia nini? Nimemjibu shabiki vile ilivyotakiwa kujibiwa.
Okay.
Yes.
Wengine wanaweza kadhani labda ulifanya hivyo kwa sababu wewe familia yako ni Wasafi.
Hapana, no. Mi sipo kwenye familia ya Wasafi muda mrefu.
Lakini bado kuna bondi yako na Momo kwa sababu mna mtoto.
Yes.
Yeah. So wanaweza kusema labda uliongea kwa sababu hujali, kwa sababu yule ni upande mwingine. Ndio maana ukasema kwangu ni uchafu tu.
Hapana. Mi na Momo hatuna ugomvi na pia sio marafiki kiivo.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuongea chochote.
Okay.
Pengine nilikuwa na uwezo wa kusema, wa kucheka au wa kuongea chochote. Kwa hiyo mimi niliamua kusema kile ambacho kinanipa mimi amani.
Yeah.
Kwa sababu hizo comment nimekuwa nikikutana nazo sana kuhusu Harmonize, sijui Harmonize. Kwa hiyo mimi sipendi.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu sio
Zinakukera kiasi hicho kikubwa mpaka
no, hazinikeri kiasi hicho, lakini nilijibu vile ilivyotakiwa nijibu.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na DM ya Harmonize leo hii, unafikiri uta react vipi? Kakutumia DM. Anakusifia tu labda una umbo zuri nini?
Kwa nini unaniuliza swali hilo?
No, kwa sababu naona maswali ya mashabiki pia wengi inabidi leo wakusikie, like uta react vipi? Kama mashabiki zako wanakufollow wanavyokuuliza.
No, kwa nini unaniuliza swali hilo?
Mashabiki zako wanauliza haya maswali, mimi nipo hapa kuwawakilisha.
Mi DM zipo nyingi, nikikuonyesha page yangu ya Instagram, watu wengi wana DM, wasanii wengi.
Yeah.
Kwa hiyo sijibu DM.
Oh, huwa usomi kabisa.
Yeah. Sisomi.
Kwa nini uko hivyo?
Sipendi kusoma DM.
Hata
Na niko busy na mambo yangu, kwa hiyo sisomi DM.
kama ni za kazi ama biashara.
Hata za biashara, hata za kazi sijibu DM.
So mtu anakupataje wewe kama anataka kufanya biashara?
Ni ngumu sana.
Makampuni anakupataje?
Ni ngumu.
Una manager ama ni nini?
Ninaye manager na manager wangu huwa anafuatwa na anajulikana.
Okay.
Yeah.
Nani huyo leo mtaje, mpe shout out hapa. Eh? Watu wanataka kufanya kazi na wewe usije wakaanza kuhangaika hapa. Sometimes tunatafuta sisi, naomba namba ya Malaika. Sasa siwezi nikatoa namba bila ridhaa. Taja manager hapa ajulikane.
Anaitwa Mariam.
Anaitwa Mariam.
Yes.
Okay.
Yeah, huwa namtag sana kwenye page yangu.
Oh. So yeyote anataka apitie kule.
Yeah.
Kwako hakuna DM kujibiwa, hakuna chochote.
Sijibu DM, sijibu DM, sipokei simu wala sijibu message.
Okay.
Yeah.
Lifestyle yako ikoje? Wewe ni mtu wa kula bata sana? Una mitoko ya hapa na pale, unapenda vitu hivyo?
Na no, sitoki. Ushawahi kukutana na mimi? Sehemu yoyote.
Ah, mimi sio mtokaji, kwa hiyo inawezekana likawa swali gumu.
Okay. Tumekutana.
Kwa hiyo ni mtu wa nyumbani kama mimi.
Ni mtu wa nyumbani. Napenda sana shisha. Kwa hiyo sometime navuta shisha lakini kwenye gari. Ni mtu ambaye ni sipendi kutoka.
Oh. Okay.
Yeah.
Nice. Unatarajia kupata mtoto mwingine maybe in the future?
Yeah.
Lakini sio ndoa.
Sandra. Ila mtoto nategemea, natarajia.
Unaweza, unaamini, unatamani kuja kupata. Okay. Nafahamu kuna siku uliniambia kwamba wewe umekulia Magomeni. Muda kidogo. Ni kweli? I mean, ndo ulipozaliwa kabisa ama ni makuzi tu?
Asili yako. Mwingine anakuona ona tu huko Instagram na nini, kuna wengine wanakusema Malaika shombe shombe ule, kuna mixer ya Uarabu si vitu gani. Umekulia wapi wewe?
Nimekulia wapi? Mimi nimekulia Dar es Salaam.
Dar es Salaam wapi? Dar es Salaam kubwa Malaika.
Upanga.
Ah, Upanga.
Yeah.
Posta.
No, Upanga.
Upanga siko Posta ama iko wapi?
Iko Kariakoo.
Okay.
Yeah.
Ndo baba na mama walipo.
Baba.
Ah, okay.
Yeah.
Kwenye familia yenu kuna una wadogo ama kaka, dada?
Ninaye wadogo, nina mdogo wangu wa kiume upande wa mama na nina dada zangu wako 9 upande wa baba. Dada wako 8 na nina kaka mmoja mkubwa upande wa baba.
Oh. Wewe ni wangapi?
Kwa upande wa baba, mimi ni wa mwisho.
Ah, wa mwisho. Upande wa mama?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Nice. Uko nao karibu hao wote?
Yeah, nipo nao karibu, tunawasiliana.
Walizungumzaje siku ya kwanza wanavyoona picha zako mpya za muonekano mpya?
No, hawezi kunizungumzia maisha yangu.
Okay.
Yeah, mimi na maisha yangu na biashara zangu. Ni mtu mzima, kwa hiyo kila mtu anafanya maisha yake. Hakuna mtu anayemuingilia mtu kwenye maisha yake.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu especially wasanii wanaweza wakajisikia labda anataka kumtumia Malaika kwenye video yangu ya muziki. Unafanya hiyo?
Hapana.
Kwa nini?
Ningekuwa nafanya siku nyingi sana kwa sababu nimeshafatwa na wasanii wengi, lakini mi video sifanyi.
Okay. Hata shemeji yako unajua pengine alishawahi kukuapproach siku mfanye video, Diamond.
Lini?
Anasema haijaitokea.
Haijawahi kutokea.
Okay. Kwa nini? Ni standard tu ambayo umejiwekea ama kuna reason?
Yes, ni standard ambayo nimejiwekea.
Aha. Mtu anavyokudefine tofauti unamchukuliaje? Kauli tu kwamba kuna zile kauli kwamba wanao.
Siwezi kumchukulia nani kivyovyote vile, nimeshazoea, kwa hiyo wala hivyo vitu haviniumizi.
Yeah.
Yeah, ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanakutumia DM sometimes, manake najua mlipuko ulikuwa mkubwa sana baada ya kuona picha zako mpya za sasa hivi. Kuna kutana na DM za matusi hata kama usomi unasema.
Message DM za matusi ni nyingi, ni sisomi nyingine, comments ni vitu vya kawaida, nishazoea.
Yeah.
Yeah, wala viniumizi.
Okay. Unajua kupika Malaika?
Najua.
Chakula gani nikija nyumbani unanipikia vizuri?
Napika biriani, napika pilau, napika ugali, napika firigisi. Napenda sana ugali wa firigisi na najua kupika na napenda kupika mwenyewe.
Okay. Oh.
Yeah. Ugali, firigisi na mboga mboga za majani.
Okay. Unavyozungumza misosi unaonekana unapenda kula.
Sana.
Unaizungumzia misosi kwa passion.
Yani.
Eh?
Yeah, napenda sana vidagaa vidagaa vya ndimu ndimu, visamaki.
Yeah.
Yeah, napenda kupika.
Okay. Kitu gani kinakukasirisha haraka ama una yaani jambo gani likifanyika linafanya ukasirike mapema?
Dharau.
Okay. Mtu akikudharau ni shida.
Yes.
Ah. Ikitokea umekasirika unafanya nini? Reaction unaweza kumpiga mtu?
No. Nikikasirika huwa nafoka.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapo unakuwa sawa.
Alafu ni mtu wa kusamehe. Kwa hiyo unaweza ukaniuzi sasa hivi, baada ya dakika kama 10 tukacheka tukaongea kama hujanikera.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye nasahau haraka.
Yeah.
Sina kinyongo. Yeah.
Series na movies sasa hivi zimekuwa zinachukua watu wapya wengine ambao hata huwezi kuweza kudhania kama wanaweza kuwa waigizaji. Ikitokea mtu amekuapproach kwa mambo ya kuigiza vipi?
No.
Uko tayari kufanya?
No.
Kwa nini ufanye na matangazo unafanya?
No. Matangazo ni tofauti na movie. Yeah.
Hutaki kabisa kuingia kwenye hiyo industry.
No, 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 no.
Ni nini kina?
Washanifata watu pia kwa ajili ya movie, lakini hii inakuwa ni kama passion au hobby.
Oh, okay.
Yeah, si hobby.
So hobby yako, so passion yako.
Yeah.
Okay. Passion yako ni nini? Vitu gani unapendelea?
Nimekuambia kusafiri, napenda traveling.
Oh yes. Okay. Okay.
Napenda safari sana, napenda kwenda mbuga za wanyama, napenda kwenda Zanzibar, napenda kwenda nchi tofauti tofauti.
Yeah.
Yes.
Nchi gani hujafika unatamani kwenda?
Napata nchi gani sijafika na
Ambayo hujaitembelea na unatamani siku moja uitembelee?
Australia.
Australia. Okay. Naona kuna tattoo shingoni kwako hapa. Ina maana gani hiyo? Star sijui ni nini hiyo?
Ah, so Star Queen.
Oh. Okay.
Ni crown.
Oh, ni crown. Ah, nilikuwa sijaona vizuri.
Yeah.
Ina maana yote?
Ina maana. Yes. I'm a queen.
Okay.
Ni crown.
Okay. Una tattoo nyingine zaidi ya hiyo?
Ninazo nyingi.
Zote zina tafsiri ama zingine tu ni?
Zingine ni urembo, hazina tafsiri yoyote.
Okay.
Yeah.
Malaika, mimi sina I mean, sitaki kuchukulia muda wako, najua kuna kazi ulikuwa unafanya hapa.
Yeah.
Yeah. Mambo ya mwisho kabisa ambayo kwa mfano leo hii ukaulizwa umshauri mtoto wa kike mdogo kukuzidi, I mean ambaye umemzidi, unafikiri utamshauri nini? Unataka nini aige kwa Malaika? Kwa mfano, maana unaonekana una watu wengi wanakufuatilia, wanakufollow pia na nini.
Kama nini? Yaani mtu kitu gani
Kitu gani ambacho unafikiri ni kizuri sana ambacho anaweza akakiiga kutoka kwako?
asisikilize neno la mtu.
Okay.
Yeah.
Wewe sio mtu ambaye unasikiza mambo ya watu.
Hata kidogo. Hata ukiniletea sasa hivi hapa, labda kuna mtu anakusema, mimi sisikilizi.
Upendi umbea kabisa.
Kwanza nakufukuza. Yaani sitaki kujua.
Okay.
Unaweza ukashangaa, lakini ndivyo nilivyo, sipendi kujua chochote kuhusu mtu yoyote.
Okay.
Mimi napenda kujua habari zangu mwenyewe. Yeah. Yaani sipendi mtu aniletee jambo la mtu au nani amefanya vipi. Kwa hiyo nitamshauri usisikilize jambo lolote la mtu.
Okay.
Wala usitake kujua habari za watu. Yaani focus.
All right.
Yeah.
Thanks for your time, Malaika.
Na maisha yako.
Thanks for your time. Asante kwa time yako, na najua tumesumbuana sana mpaka kufika hapa, but finally tumeweza kukaa hapa, au sio bwana? Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.